Kubwa sana. Kama tutalala hapa usiku huu unakuwa wa baridi sana wa Mbeya nayoikumbuka mie. Sasa inabidi tutafute namna ya kujipasha joto, sawa? Tutafute namna ya kuupitisha huu usiku, sawa? Na wale watu ambao wana historia ndefu ya kupigania haki, ya resistance, huwa kuna vitu wanaviita teach in. Mmetekwa nyara kama hivi, mnapageuza hapa panakuwa darasa, mnafundishana mambo ya nchi hii na mambo ya dunia hii. Kwa hiyo mimi niko tayari ili nisije nikaumizwa na baridi, niko tayari kuwa mwalimu katika hiyo teach in tutakayoifanya hapa.
Tunaanzia huko Tanzania ambako viongozi kadhaa wa chama kikuu cha upinzani Chadema wamekamatwa na polisi, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na makamu wake Tundu Lissu kwa kile kinachodaiwa kuhusika kuandaa maandamano ya vijana kwenye maadhimisho ya siku ya vijana duniani hii leo. Chama cha Chadema kupitia tawi lake la vijana Bavicha kilikuwa kimeandaa mkutano huo kufanyika leo mjini Mbeya. Awali nimezungumza na msemaji wa Chadema John Mrema kutaka kufahamu zaidi kuhusu kamata kamata hizo zilizojiri.
Mpaka mchana huu tunapozungumza, viongozi na wanachama wa Chadema na haswa viongozi wa vijana waliokamatwa wamefika 428. Wako katika makundi makundi. 11 walikamatwa Dar es Salaam wilaya ya Temeke, watu 60 walikamatwa kwenye ofisi ya chama jana pamoja na viongozi wakuu waliokuwa nao. Wengine walikamatwa eneo la uwanja walipoenda kufanya maandalizi jana pamoja na vifaa, majukwaa, matenti na kila kitu kilishikiliwa na jeshi la polisi.
Polisi wanasema wanawakamata hawa wote kwa sababu gani ama kwa misingi ipi?
Polisi wao wanaeleza tu kwamba kuna taarifa walipewa barua na msajili msaidizi wa vyama vya siasa ndugu Sisty Nyahoza kwamba tukio letu linaweza likawa na viashiria vya uvunjifu wa amani, kitu ambacho wamejiongoza vibaya na ni kuwa tu na hofu ya jambo wasilolijua. Na wanasema kuna kijana mmoja alisikika akisema vijana wa Tanzania wanaenda kujadili hatima ya nchi yao. Sasa vijana kukutana na kujadili hatima ya nchi yao sio makosa kwa mujibu wa sheria zetu, lakini kwa sababu ya hofu, na wao wanatumia mifano ya kilichotokea Kenya, kuna hofu, ni hofu tu kwamba inawezekana ndo Gen Z ya Tanzania inazaliwa, lakini Gen Z ya Kenya haikuongozwa na chama cha siasa wala mfumo rasmi. Lakini malizia tu kwenye kamata kamata hiyo, baada ya kumkamata makamu mwenyekiti, katibu mkuu, mpaka muda huu tunapozungumza hatujui wanawashikilia kwenye kituo gani cha polisi. Mheshimiwa makamu mwenyekiti Tundu Lissu ni mtu anaishi kwa kutumia dawa kila siku, lakini leo tangu akamatwe jana mpaka leo hajatumia dawa zake ambazo ni dawa kulingana na hali yake. Wasaidizi wake wanasema wanashindwa, wamewaambia polisi tuambieni alipo tumpelekee dawa. Polisi hawataki kusema. Kwa hiyo hilo likatutia hofu sana, ikamlazimisha mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Mbowe aende Mbeya leo asubuhi majira ya saa 4 kwa ajili ya kwenda kukutana na viongozi wa jeshi la polisi ili wazungumze na kujua viongozi hao wako wapi, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Lissu ambaye anahitaji dawa aweze kupata huduma ya msaada wa kibinadamu. Lakini polisi badala ya kumsikiliza amefika tu uwanja wa ndege wa Songwe Mbeya, na yeye wamemkamata wakaondoka naye. Kwa hiyo
Sababu za yeye kukamatwa na kwamba mkutano ambao mlikuwa mnatarajia kuufanya leo kwa mazingira yaliyoko ni kwamba hautoweza kuwepo. Kwa hivyo kukamatwa kwa mwenyekiti Mbowe na wenzake ni nini?
kwa mazingira yaliyokuwepo tangu jana mkutano huo, kwa sababu polisi walishakamata vifaa vya matangazo, walishakamata majukwaa, walishakamata matenti yaliyokuwa yawekwe uwanjani, walishakamata viti. Kwa hiyo kulikuwa hakuna uwezekano wa huo mkutano kufanyika, lakini polisi bado kwa sababu ya hofu wanaendelea kukamata watu.
Mtachukua hatua gani sasa kuhakikisha kwamba viongozi na vile vile pia wanachama wenu wengine wengi ambao umetaja mamia yao wamekamatwa, mtafanya nini ili kuweza kuhakikisha wanaachiliwa huru na shughuli zenu za kikatiba za kuandaa mikutano ama kufanya mikutano ya hadhara zinaendelea?
Kwanza tumelitaka jeshi la polisi liwaachie bila masharti yoyote. Ikifika jioni leo kama hawajawaachia, basi tumeshaitisha vikao vyetu kwa njia ya mtandao, tutazungumza na hatimaye tutaelekeza wanachama wetu ni hatua gani vikao vitaelekeza za kuchukua na tutaweza kuzichukua wakati huo ukifika.
Wewe mwenyewe unajihisi uko salama kwa sababu karibu wenzako wote wamekamatwa?
Sasa Hakuna aliye salama hata mmoja. Kwa hiyo siwezi kusema mimi niko salama, kwa sababu kama mtu anaweza akakamatwa bila sababu, mtu anafika tu airport, anakamatwa airport, hajasema chochote, hajafanya chochote, unamkamata.
Mkutano wenu huo ulikuwa ni wa kusadifiana na siku ya vijana duniani. Ulikuwa ni mkutano wa kisiasa bila shaka. Lengo haswa lilikuwa ni nini?
Vijana wa Chadema wamekuwa kila mwaka wakiadhimisha siku ya vijana duniani. Mwaka jana walifanya mkoani Mwanza kwenye uwanja wa Furahisha. Mwaka juzi waliadhimisha siku hiyo wakiwa kule Shinyanga. Ule mwaka mwingine walifanyia Kilimanjaro. Yaani wamekuwa na utamaduni wa kufanya hayo makongamano yao kila mwaka kwa sababu ni sehemu ya siku yao ya vijana duniani. Na lengo lao kubwa ni kuwakutanisha vijana wa maeneo mbalimbali ya nchi, wanajadili mambo mbalimbali, wanaalika watu mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza mada mbalimbali na vijana kuhusu siku yao kama vijana. Sasa kwa mwaka huu tunashangaa kwamba jeshi la polisi linapewa maelekezo na msajili msaidizi wa vyama vya siasa na likachukua hatua, limechukua hatua jana, ndio wanatangaza kwamba wamezuia, wakijua kabisa kwamba vijana kutokana na jiografia ya nchi yetu wa maeneo mbalimbali walishaanza safari ya kuelekea Mbeya. Vijana wanazungumza mambo yao, mambo ya vijana, na wanaendelea kuimarishana. Na mwaka huu kwa kweli kauli mbiu yao ilikuwa simamia kesho yako. Kwa wameshaandaa mpaka vazi lao rasmi la kwamba vijana na hatima yao ya kesho. Ni muhimu vijana wakajua hatima yao ya kesho ni nini.
Na msikilizaji, na taarifa zinazotufikia hivi punde, waandishi watatu wa habari wamekamatwa mjini Mbeya nchini Tanzania nje ya ofisi ya chama cha upinzani Chadema. Mwenyekiti wa jukwaa la wahariri nchini Tanzania Deodatus Balile amesema waandishi hao walikamatwa na polisi wakati walipokuwa wakisubiri kufanya mahojiano na viongozi wa chama hicho cha Chadema. Na sasa tunaungana naye Bwana Balile kufahamu zaidi kuhusu kukamatwa kwa waandishi hao wa habari. Bwana Balile, habari za jioni. Halo Bwana Balile, kama unanipata, habari za jioni. Naam, naona kwamba bado hatujampata, lakini tutarejelea tena taarifa hizo pale laini za simu zitakuwa zimetangamaa. Balile sasa ametoa wito wa kuachiwa huru kwa waandishi hao akisema kuwa tukio hilo linaharibu heshima ya vyombo vya dola, na amesema katiba ya nchi hiyo inatoa uhuru kwa waandishi wa habari kukusanya, kuchakata na kusambaza taarifa bila kujali mipaka ya nchi. Haya yanakuja wakati viongozi wakuu wa chama cha upinzani Chadema akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na makamu wake Tundu Lissu wakikamatwa na polisi. Tangu jana kumekuwa na kamata kamata ya viongozi hao wa upinzani nchini Tanzania katika maeneo mbalimbali, wakiwemo pia wanachama wengine wa chama hicho, kwa kile ambacho polisi wanahofia kwamba mkutano uliokuwa umeandaliwa na Chadema kupitia tawi lake la vijana Baficha ilikuwa imeandaa kuandaa mkutano huo huko Mbeya ambao ungegeuka kuwa wa vurugu wa ghasia, na ndiposa kwamba mkutano huo haukuweza kufanyika na kamata kamata hizo zikashuhudiwa nchini humo. Bila shaka tutakueleza mengi kadri tunavyozipokea taarifa hizo. Lakini msikilizaji pia unaweza kuchukua muda huo kutembelea ukurasa wetu mtandao wetu bbcswahili.com. Hapo utapata taarifa kemkem ili kuweza kupata mengi zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi. Lakini kwa sasa turejee tena, naarifiwa hapa na mwelekezi wa matangazo haya na Steha kwamba Bwana Balile yuko kwenye laini ya simu. Habari za jioni Bwana Balile.
Nzuri, tunamshukuru Mungu.
Naam, tumepata taarifa kwamba waandishi watatu wa habari wamekamatwa mjini Mbeya nchini Tanzania. Wamekamatwa kwa mazingira gani?
Hawa waandishi walikuwa kwenye ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa taarifa tulizozipata, wakisubiri makamu mwenyekiti wa Chadema atoke nje waweze kuhojiana naye. Lakini wakati wanasubiri na wakiwa hapo nje, ambao wanatoka vyombo vya social media hivi Jambo TV na Chanzo TV, wakakuta polisi wanawazingira na kuwakamata na kuwapandisha kwenye karandinga.
Nina hakika waliweza kujitambulisha kwamba ni waandishi wa habari.
Kwa hiyo ndio hiyo ambayo
Kwa nini polisi waliwakamata wakati ni haki yao kukusanya habari na kuzisambaza taarifa bila kujali kwamba? Naam.
Hilo ndo limetufanya tutoe tamko kwamba ni haki ya waandishi wa habari kukusanya, kuchakata na kusambaza taarifa kwa mujibu wa ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mujibu wa kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza A, B na C cha Sheria ya Huduma za Habari ya mwaka 2016 kama ilivyorekebishwa mwaka 2023. Inaruhusu waandishi wa habari kuwa sehemu yoyote ya tukio, kukusanya habari na kuwahabarisha wananchi juu ya jambo linaloendelea.
Alimradi hawashiriki wao kuwa kama sehemu ya watu ambao wanashajihisha au wanashiriki shughuli nyingine, kwamba kazi yao ya msingi wao wajitambulishe na kufahamika kwamba ni waandishi wa habari, hawapaswi kuzuiliwa kufanya kazi ya uandishi wa habari.
Mumepata fursa pengine ya kuzungumza na polisi kupata kuelewa wamewakamata na wanawazuia kwa misingi gani?
Kimsingi nimemtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, hapokei simu. Nikampata msaidizi wake akasema atazungumza na waandishi wa habari muda mfupi unaofuata, na nikamtafuta mratibu wa chama cha waandishi wa habari, klabu ya waandishi wa habari mkoani Mbeya, ambaye akanithibitishia kwamba kweli waandishi wa habari wameitwa kwa ajili ya kwenda kuzungumza na RPC. Lakini katika mazingira hayo tukaona kwamba tuchukue maneno ya Chinua Achebe kwamba wakati tukiwaonya mbuzi kuwa wasichezee vichakani, bora kwanza tumfukuze mbwa mwitu alafu tuwaonye baadaye kwamba msichezee vichakani. Jukumu la msingi hapa sisi kwetu ni kwamba waandishi wa habari waachiwe kwanza. Hayo mengine kwamba walikuwa wanashiriki siasa, walikuwa wanawahoji wanasiasa, walikuwa wanafanyaje, kwanza si dhambi kuhoji wanasiasa. Kwa hiyo tunaamini kwamba waachiwe waendelee na kazi yao bila masharti na wala bila kuingizwa katika wala kuonewa au kupendelewa. Kwa hiyo tunasema waachiwe wafanye kazi yao kwa uhuru, wawahabarishe wananchi nini kinaendelea na kikoje, mpaka wananchi wote wajue kinachoendelea.
Naam. Nikushukuru sana Deodatus Balile, huyo ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri nchini Tanzania, akituelezea zaidi kuhusu mazingira walokamatwa waandishi watatu wa habari mjini Mbeya wakiwa nje ya ofisi ya chama cha upinzani Chadema.